Kama ilivyo ada yetu, mamlaka huwa inaeleza jinsi inavyopanga bei hizi, ambapo huwa tunazingatia wastani wa mwenendo wa bei hizi katika soko la dunia, lakini pia tunaangalia gharama za uingizaji wa mafuta katika bandari ya Dar es Salaam na Tanga, thamani ya shilingi kwa dola za Kimarekani, gharama za usafiri, bima na premium hadi Zanzibar, kodi na tozo za serikali pamoja na kiwango cha faida kwa uuzaji wa jumla na rejareja. Baada ya kuzingatia vigezo hivi, mamlaka ndio hupanga bei za mafuta. Na kwa mwezi Februari mwaka 2024 bei za mafuta zitakuwa kama ifuatavyo. Kwa upande wa mafuta ya petroli kwa mwezi Januari bei ilikuwa shilingi 2893. Bei kwa mwezi Februari itakuwa shilingi 2933, imeongezeka kwa shilingi 40 sawa na asilimia 1.38. Bei ya dizeli kwa mwezi Januari ilikuwa shilingi 3101. Bei ya dizeli kwa mwezi Februari itakuwa shilingi 3102, imeongezeka kwa shilingi 1 sawa na asilimia 0.03. Kwa upande wa mafuta ya taa, bei kwa mwezi Januari ilikuwa shilingi 3200. Bei kwa mwezi Februari itaendelea kuwa hiyo hiyo shilingi 3200. Na kwa upande wa mafuta ya ndege, bei kwa mwezi Januari ilikuwa shilingi 2825 na kwa mwezi Februari bei itakuwa shilingi 2636, imepungua kwa shilingi 189 ambayo ni sawa na upungufu wa asilimia 6.69. Sababu za kuongezeka kwa bei za mafuta ya petroli na dizeli kwa mwezi Februari ni kuongezeka kwa bei za bidhaa hizi katika soko la dunia, na sababu iliyopelekea kushuka kwa bei ya mafuta ya ndege ni kupungua kwa bei hii pia katika soko la dunia. Mamlaka inawahimiza wananchi kununua mafuta katika vituo halali vya mafuta na kudai risiti za kielektroniki kila wanapofanya hivyo.